Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na yale ya kidini yameaswa kuwekeza katika kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana ili kuwawezesha kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea ajira kutoka serikalini. Wito huu umetolewa na mmoja wa wakimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Nahoda Makame Nahoda mara baada ya Mwenge wa Uhuru kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha ujasiriamali cha Watawa katika kata ya Uluwila mkoani Katavi. Adolf Mbata kutoka Katavi ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni mradi wa kwanza kuzinduliwa baada ya Mwenge kuingia halmashauri ya Nsimbo. Chuo cha ujasiriamali cha Watawa wa Mtakatifu Benedikto wa Mtoto Gertrude cha mkoani Njombe, ambapo wanafunzi 31 wameanza kupatiwa mafunzo yao hapa.
Ili kuja hapa katika chuo hichi ili waweze kujifunza, kwa sababu hivi sasa dunia imebadilika, ajira serikalini zimekuwa finyu. Kwa hiyo tunategemea zaidi taasisi binafsi ili ziweze kutoa taaluma kwa vijana hawa na vijana hawa waweze kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo mimi nakupongezeni sana ndugu zanguni, muendelee na moyo wenu huo huo ili kuhakikisha kwamba vijana hawa tunawalea katika kiroho, kwa sababu sasa hivi kuna mporomoko wa maadili umekuwa mkubwa sana, lakini kwa vile tunajifunza na tunafundisha vijana hata kwa masuala ya kiroho, masuala ya kidini. Dini ndiyo inamwezesha mwanadamu kuweza kuishi katika utaratibu mzuri katika maadili.
Sister Aka Msigwa ni mkuu wa kituo hicho cha mafunzo, anasema yapo mafanikio yaliyoanza kujitokeza.
Kujifunza vitu mbalimbali, kuna ushonaji, kuna kushona, kufuma vitambaa vya uzi, pia huwa tunafuma na vitambaa vya kutalizi. Ile kwa sasa hivi vimeshachukuliwa, havipo. Kwa hiyo hapa tunashona nguo mbalimbali.
Kukamilika kwa mradi huu kutakuwa na manufaa kwa wanafunzi hawa, kutawapa mbinu mbalimbali za kimaisha na kidini, hasa jinsi gani ya kuwa wajasiriamali katika ufugaji, ujenzi, kilimo, ushonaji na hapo baadaye kuweza kupata wataalamu mbalimbali wa kilimo na wajenzi.
Awali akitoa ujumbe huo wa Mwenge eneo la uwanja wa kanisa, mmoja ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kwa niaba ya mkimbiza Mwenge kitaifa George Mbijima akatoa wito.
Katika masuala ya mapenzi, ambapo sasa mnaweza kubeba mimba katika hali ya utotoni. Tujitahidini sana tuepuke hizi mimba za utotoni. Tujitahidi kuendekeza masomo na tuyajali na tuyapende. Wewe usiseme somo la hakuna kinachoshindikana. Ukijitahidi utaweza, lakini kwa kukaa ukasema wewe usubiri uwezeshwe, utawezeshwa, mwisho utashindwa. Jitahidi wewe mwenyewe kujitolea kusoma vizuri na kwa bidii.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.